Lakini nikasema mwenyekiti wa Chadema ndugu Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa namna ambavyo amemeza risasi 16 katika mwili wake.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo tumekuletea taarifa sasa, hii ni ya Gwajima, Josephat Gwajima, ambapo alitoa tamko hivi karibuni akadai kwamba serikali wanatakiwa wafungulie makanisa ya Ufufuo na Uzima. Wasipofanya hivyo ndani ya siku 10 kuna jambo zito ambalo anakuja kulizungumza. Sasa leo amekuja na amezungumza vitu kwa kina sana. Hii ni clip unayoiona, huyu ni Josephat Gwajima ambaye sasa amekuja leo, alikuwa live, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa alichokizungumza Gwajima, mimi sitaki nizungumze sana. Hii clip nitakuachia uweze kusikiliza yale ambayo ameyazungumza Gwajima. Kutokana na live ya Polepole aliyokuwa anazungumza na waandishi wa habari, pia amepita mle mle, amezungumza vile ambavyo Polepole ni yeye alizungumza, lakini pia na yeye ameweka madini yake mapya mle ndani. Kwa hii yote imekuwa ni kwa ajili ya kupondea Chama cha Mapinduzi. Kwa kumekuwa na mvutano mkubwa sana wa mambo ya kisiasa kutokana na kila ambacho CCM wao wanakifanya. Mambo ambayo amezungumza Gwajima ni mazito kidogo, na hawa ni watu ambao walikuwa viongozi wakuu katika Chama cha Mapinduzi. Polepole alikuwa katibu mwenezi na itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, baadaye akawa balozi mjini Cuba. Lakini Gwajima yeye ni mjumbe wa halmashauri ya kamati kuu CCM, lakini pia alikuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Kwa wanajua vitu vingi sana kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. Kwa wanapokuja kuzungumza na umma kwa mambo kama hayo wanayoyajua wao, inaonesha kwamba kuna mkanganyiko mkubwa sana na mmomonyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa waliozungumza wao basi tunayajua Watanzania kama walivyozungumza na mbele ya umma. Kwa mimi hapa sitataka kuzungumza mambo mengi sana, nataka nikuachie sasa uweze kumsikiliza Josephat Gwajima alichokizungumza hapa. Wewe utajibu kwenye comment kitu ambacho unakiona. Wewe unaona kipi? Au umeelewa nini? Au unataka nini kutokana na yale ambayo yalizungumzwa na Josephat Gwajima? Asante sana mpenzi mfuatiliaji. Kama hujasubscribe katika channel hii, basi naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana, naomba nikutakie siku njema. Karibu sana umsikilize Josephat Gwajima.
Lakini nikasema mwenyekiti wa Chadema ndugu Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa namna ambavyo amemeza risasi 16 katika mwili wake na risasi nyingine iko kwenye uti wa mgongo mpaka leo na yuko gerezani, wale rafiki zake na ndugu zake na wana Chadema na wana CCM kama mimi hivi ambavyo sikubaliani, je, watatupigia kula? Wakienda watapiga kula? Nikaonyesha pia kwamba mimi nimezunguka Tanzania yote. Kama nilivyosema, Tanzania ina almost halmashauri 183 hivi. Mimi nimeenda halmashauri 162 na karibu katika kila halmashauri sikupungukiwa watu zaidi ya 150,000 na kuendelea. Na nimekwenda hizo halmashauri peke yake na majimbo yake yote. Kama unavyojua, unakuta halmashauri nyingine na majimbo mawili matatu na majimbo yake pamoja na mikoa yake, mikutano 200 na ushehe. Nikasema hawa watu wanapoona makanisa yamefungwa ya Ufufuo na Uzima, mbali na waumini wa Ufufuo na Uzima zaidi ya 3,800,000, je, wananchi wengine hawa ambao nimewahubiria wa dini mbalimbali? Nisema mimi kwenye philosophy yangu sibadili dini, sibabui dini. Mimi naongea na watu wa dini zote. Watupigia kula? Yalikuwa maswali yangu. Lakini pia nikasema wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao, wanatakiwa na wananchi. Wananchi wao wamejiandaa kumwona mbunge wao anarudi. Nitoa mifano ya bunge kadha wa kadha. Watatupigia kula sisi. Leo naongeza na wabunge wengine ambao na wenyewe hawakurudishwa kama Ummy Mwalimu na wengine kina Fred Lowassa, watatupigia kula watu wao. Kwa hiyo hayo nilikuwa nauliza maswali ili kusudi nikiamshe chama changu kwamba ni nani hasa atatupigia kula. Nikasema wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani, hasa uteuzi wa wagombea urais na wengine, watatupigia kula? Nikasema wananchi wanyonge wanaolilia haki zao mtandaoni kila wakati, ambao na wenyewe hawajapata haki zao, watatupigia kula? Nilikuwa nasema hivyo kwa lengo la kuijenga hoja hiyo, lakini pia nikaongeza nikasema, tumeona kule kwa mtani wangu Ndugai ambaye amefariki. Sasa watu wanafurahia kifo cha mtu. Si mila yetu sisi kwa kweli Watanzania kufurahia kifo cha mtu. Nakumbuka miaka fulani kule alikufa rais wa Burundi, kulikuwa na watu maadui zake walikuwa wanakaa Mwanza wakasherekea. Kipindi cha Mwalimu Nyerere wakakamatwa kwa sababu si mila zetu. Kwa hiyo nikasema ni vijiji vingapi sasa navyo ambavyo vinaweza kuwa havikufurahia kabisa, vinaweza kuwa walifurahi lakini hawakuwepo kwenye WhatsApp wala kwenye media. Nikaonyesha jinsi ambavyo msiba wa Julius Kambarage Nyerere rais wetu pamoja na John Pombe Magufuli, watu walivunja fensi ya airport wakiingia mle wamwage mpendwa wao. Ilikuwa ni uchungu na majonzi, watu wanaomboleza na kulia kwa ajili ya wapendwa wao. Leo tumefikia mahala ambapo kiongozi wetu anafariki, halafu watu wanafanya maandamano ya kufurahi. Nikasema hii kweli si dalili nzuri, na nikaonyesha sasa kwamba sasa kama makundi haya yote leo nasema sasa kama makundi haya yote yanaweza asitupigie kula, tutashindaje uchaguzi? Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu, tutashindaje? Kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema kwamba sina mpango wa kuhama, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa taarifa ya watu wengi, sijawahi kuwa na kadi ya chama chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi, na sina mpango wa kuhama, lakini napenda haki itawale katika chama chetu, kwa sababu chama kikitawaliwa na haki, hatimaye haki hiyo inaenda kwenye taifa. Na kama nilivyosema kwamba haki inainua taifa, inainua uchumi, inainua maisha, inainua kila kitu katika taifa. Na nimesema sasa kwamba je, unaweza kuona sasa kwamba haya yote hatimaye yamejibiwa sasa. Yamejibiwa ni kwa nini mpaka leo, pamoja na kwamba niliomba siku 10 serikali ifungue makanisa. Na lengo la kufungua makanisa ili ipate kula. Haikuwa tu inalenga kufungua makanisa kwa sababu mimi ni askofu wa makanisa hayo. Ilikuwa inalenga kufungua makanisa ili wapate kula, lakini mpaka leo hawakufungua. Ukizungumza na watu mbalimbali unaambiwa serikali haipangiwi. Tungefungua lakini umekosea, umeipangia serikali, serikali haipangiwi. Ni jambo la kutisha kweli hii. Serikali isipangiwe na wananchi walioiweka madarakani. Serikali inapangiwa na wananchi. Mtu yote anayesema serikali haipangiwi hajui maana ya serikali, kwa sababu serikali imewekwa na watu. Watu ndio wanaipangia, fanya hivi, tutakipa chama chako kula, na chama kitatengeneza serikali. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema serikali haipangiwi, hajui hata wajibu wa serikali ni nini. Serikali inapangiwa na wananchi kwa sababu wananchi ndio wameiweka madarakani. Ndio Gwajima, tungefungua lakini umekosea kutoa sio kwa sababu serikali haipangiwi. Sasa leo nataka niwaambie kwa uwazi kabisa, sasa nimeelewa sasa kwa nini makundi haya yote ambayo yanaonyesha kwa hakika kabisa pengine yanaweza yatusipigie sisi kula, hatuyajali. Hatuyajali kumbe, kwa sababu haya yote yamejibiwa na hoja ya mbunge mstaafu, balozi mstaafu wa Cuba, ambao ni katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Humphrey Polepole. Yeye kwenye hoja yake ameleta kwamba anasema jeuri ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mfumo wa NIDA, mfumo wa tume ya uchaguzi na mfumo wa CCM vinaungana. Nataka ni mkoti yeye anasema kwamba kwa mifumo hii Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula zipo tayari, upige kula au usipige kula. Yaani kwa mifumo hii ilivyoungana, kwa mujibu wa balozi mstaafu, kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula tayari, yaani kimeshinda uchaguzi tayari hata kabla hakijahusia wananchi. Sasa kama wewe una uwezo wa kushinda uchaguzi bila wananchi, kwa nini ufungue makanisa? Kwa sababu wananchi hawa 3,800,000 hawahusiani na kushinda uchaguzi. Wewe una ushindi tayari.
Kupigwa kwa Fadha Kitima, katibu wa teki na Wakatoliki wote Tanzania, wewe umepiga mapadri wote au maaskofu wote au wachungaji wote au maimamu wote au mashehe wote, utashinda uchaguzi.